Yes sir, Rafiki Mtaani Podcast here. I'm Mysterious. Hey, J, what?
AJ.
Yes, I.
Hi guys, if you've never seen me before, my name's Aranyango Juliet Orogo. I am Mysterious AJ's co-host.
Walai.
For real, for real. Hey guys, tumewa miss.
Kabisa.
Tumewa miss, guys.
Mimi kwanza, mimi nimewamiss. Personally. I miss my viewers. Hey, waliniambia eta episode ingine.
Episode, nyi mnataka tu episode, episode, episode zikifuatana.
Episode ingine ndio hii.
Here we are, guys.
Yeah.
Here we are, here we are. And today, first of all, we just want to say thank you for being here. Thank you for watching our episodes until the end. Thank you for by this Instagram yetu ilininiwa.
Lakini kuna tume ya pili ina nini? Kuna wanaangalia.
So we should tell the guys like wa follow our new page. So no.
Bado hiyo inashughulikiwa, but mnaweza follow our new page. Isa
Yeah, follow our new Instagram page. It's called Rafiki.
Rafiki Mtaani.
Rafiki Podcast on Instagram as our social media manager, who you guys will see
Rafiki Mtaani Podcast, yeah. Usijali.
as our social media manager works on the other one yenye imekuwa suspended.
Tutamleta next episode.
So thank you guys. Asante, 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 asanteni for sharing our videos. Asanteni for commenting. Asanteni for liking. Asanteni kwa kuweka link. Inasound wimbo. Asanteni kwa kuweka link kwa stories zenyu, kwa status zenyu.
Nasikia kubeg dance.
Guys, we appreciate you guys so, so, so much.
Yeah, we are,
We do not take you or your support for granted.
yeah, as mimi nataka kuishi our Muslim brothers wanafungua,
Yes, by the way.
wamefast, wametuombea.
Yeah.
Yeah, hata mimi nitafunga next month, so pia mimi ni give back.
So we are wishing them Eid Mubarak.
Yeah.
We love you guys.
Sijuangi kusema hiyo jina, ndaweza jiuma.
Gani Eid ama Mubarak?
Sijui hiyo.
Ama yote. So to our Muslim brothers and sisters, Ramadan ikianza, we wished you Ramadan Kareem, and sahi time inaisha, we are here to wish you happy Eid, Eid Mubarak to our Muslim brothers and sisters. We love you so, so much. And we know,
Hapo naweza sema mashallah.
hapo naweza sema mashallah.
Mashallah.
And we know like your prayers, your duas will be answered, and God loves you so, so, so much. Yeah.
Yeah, Juliet, kuna hii wiki inaingia, tuko nini? Yeah. Hii wiki inaingia we are going to celebrate something very important kwa life zetu.
Apart from Eid na Easter, what else are we celebrating?
Yeah. In our life, your health.
Oh.
Yeah. Yeah.
How dare I forget?
Yeah, your health is very important.
World Health Day.
Yeah, kuna yeah. Apparently iko kitu kaa hiyo. Sikuwa najua, but
Okay, mi nilikuwa najua, I feel like ni zile vitu zenye unajua but zina slip your mind.
yeah, I had to dig in nijue more about World Health Day.
Share with me kitu yenye ume collect over the past, over your research.
Hii kwanza. World Health Day, kitu niliona, it's a day where mna appreciate everything concerning afya yako. Unaona? Kama umeamka vizuri, wewe ni mgonjwa, yes, una survive. Una stress. Yaani tu hizi vitu zinakuletea mambo mingi kwa life.
Okay.
Unampata, unaweza deal nazo, sijua huwezi kosa vitu zitakusumbua kwa akili.
And you see, I'm so like, I've been, nitasemaje? Akili yangu imesimama kiasi venye umetaja like kuamka vizuri na bado like kukosa stress, because like people think that kukua mgonjwa ni physical pekee, like kuumwa na kichwa ama a part of your body aching, but health is it's in two.
No, they are
Kuna physical health na kuna mental health.
kabisa.
So like kama hauko sawa in either, hauko healthy. Kama hauko sawa physically, hauko healthy.
Sana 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 sana, I guess, mental health ndio inamaliza watu huku nje.
Ooh, kwanza siku hizi yo.
Mental health, it's ina kwanza my youth sana from I guess 29 30s kwenda chini, hadi 20, juu kuna wenye wako shule mental health haiwasumbui.
Yeah. Kuteremka. And if I may ask you,
Hao watu wako high school siko ubaya, lakini unaenda kwa mzazi bado uko sawa.
But I feel like bado inawasumbua.
Yeah, inawasumbua kidogo. Sijafanya assignment, not as compared to wenye wameamua kuanza life huku nje.
But not as compared to okay. Yeah.
Ule youth anajaribu kutafuta kitu ya kukula jioni, yeah, kutoka kwa block.
Kutoka block.
Yeah, kitu kama hiyo.
Okay, so if I may ask you, AJ, what do you think, why do you think like issues za mental health ziko rampant kwa age group yetu, like from, acha tuseme tu 18 si watu wamemaliza high school, from like 18 to maybe someone in their mid 30s? Why do you think like mental health is a big issue? Why are a lot of our age mates committing suicide? Mbona tunasikia a lot of femicide issues? Because I believe like mtu kuua mtu, you wouldn't just do that kama uko stable mentally. I believe it's a mental issue. Cases za femicide zimekuwa mingi, and thanks to updates from an Instagram page I follow inaitwa Usikimye, I see those updates and it really breaks my heart kuona like people dying, women getting killed, children getting molested, because I believe mtu mwenye ako mentally stable, they wouldn't do that. So basically my question to you is, why do you think hizo cases ziko rampant hivo?
Seme watu mwenye anaua mwanamke, why are you killing our women? We need them.
Yeah, stop killing us.
Yeah, zi hujauliwa kwa sababu.
But still, it's an advocate. Stop killing women.
Yeah, stop killing women.
Yeah.
It's si poa, by the way.
Yeah.
Si poa because why? I mean, why do you don't love women? Come on. Yeah?
We are nice people. We are nice souls.
Yeah, hata we are also nice souls.
Yeah. Yes, you are, I believe.
But mental health ni kitu, tuseme ni kitu natural na ni kitu mtu anajiwekea. Juu ukiamka asubuhi una chakula na unajua unafaa kurudi kwa nyumba, kuna bibi na mtoto.
Mm. Mm-hmm.
Mtoto anafaa kukula, ama mtoto ananyonya, yes, maybe ni mdogo, but bibi anafaa kukula.
Mm-hmm. So bibi anafaa kukula. Yeah.
Unaona? So hiyo stress inagonga watu huku nje ni ingine crazy.
Mm. Okay, I believe. But also I feel like another reason as to why like age mates wetu ama people slightly older than us wako affected sana na mental issues ni because of number one, comparison. We hata mimi, I'm a victim. I tend to compare myself sana with other people.
Sipti, sipti, sipti.
Like tunajicompare sana na age mates wetu. Maybe ulienda the same school na someone na asha make it ama something like that, and you want to fasten your steps ufike mali amefika. So like you can use other means kufika huko instead of the right means.
Yeah.
So comparison inaleta a lot of mental issues. Another thing ni growing up in abusive homes.
Mi sikuwa najua hizo vitu zote. Nilikuwa najua lakini kuzileta nje.
Yeah, I get. So like watu wame grow up in abusive homes, kama let's say umezoea kuona your parents fighting, utaingia kwa a relationship yenye ukifight unaona ni ka ni normal, kwa sababu hiyo ndio kitu yenye umekuwa ukienda ukiona home. You understand? So like ukipata mtu mwenye hafight na wewe, you're like, "I this is new and this is not what I'm used to."
This is new. Yeah.
You understand? So hizo ndo vitu zina like, according to me, hizo ndo vitu naona like zinaleta a lot of issues when it comes to mental health and all that.
Yeah, so how do we deal with that? Tunafaa kenye unasoma kwa wazazi wako usifanye. Kama ni wazuri, do with it. Lakini if you see either your mom is abusive ama your dad is abusive, no. Hata your auntie maybe, don't do it. Because hata kama itakuuliza, itakuumiza mentally, itakuumiza health. Utakuwa na stress, ukonde, ushikwe na magonjwa, ulcers zitokee hapo, yeah.
Yeah. True.
Yeah, and tukiwa hapo kwa health.
Mm.
Ni mambo ya afya. Unajua I wanted to be a surgeon when I was a kid, eh?
Oh, what happened?
Wewe achana hiyo story.
Nisifike hapo, nisiguze hiyo murima.
Sifike hapo. Yeah, but ukiangalia health wise, who ni World Health Organization wameshikilia pakubwa.
Organization, yeah. Sana.
Wameshikilia pakubwa because they helped us during the pandemic, hii pandemic ya corona.
Yeah. Yeah.
Kama si wao, ingekuwa wale watu walituacha, ingekuwa maybe triple of that.
Yeah. By the way, walishinda wakitu update na wakitupea like guidelines za kufuata and all that.
Unaona?
Tumeongelelea mental health, tumeongelelea hizo vitu zote. So I want to ask you something, Andrew. First of all, hii ujibu yes or no, usiji explain sana, sawa?
Mimi nitajibu, nita explain. Mimi nakwanga chopi.
Usiji explain, nataka tu yes or no. Are you in a relationship?
Sawa. No.
Okay. So for people who are in relationships, so unajua like wanafaa kunini health yao. They need to take care of their health. Kwanza sana sana wenye wako sexually active, si ndio? So like hizo vitu za kwenda kupimwa regularly for STIs, HIV. HIV is an STI, but inakwanga separated kwa sababu the repercussions are bigger. Like ni kitu utaishi nayo milele. So hiyo regular testing and all that, people who are sexually active, like making sure uko na only one sexual partner, and I feel like our generation struggles with that a lot.
Tunawaombea sana.
So I feel like our viewers, we are advising you to, the main advice is to abstain.
Stay with one person if you can.
My main advice is to abstain. If you can't, which you should be able to, but ni sawa, if you can't have one, what's that? Ni nini hizo macho eje? If you can't have only one sexual partner, because if you have more than one, what happens?
You kuna wana kajina. Ni venye nimekasahau. Unaanza ku maybe atakuletea kitu.
Yeah.
Yeah. Hautatoka kwa huyu, huyu hana, lakini ukienda kule mwingine.
Na maybe sa imagine nyinyi wote wawili mko na different sexual partners.
Hiyo ni ngori, dangerous.
Hiyo ni it's like a tree. Kuna mimi, kuna wewe, alafu mi niko na side, we uko na side, side ako na side, side ako na side. Like, what's going on?
Talent.
So people who are sexually active regularly get tested. During sexual intercourse, make sure you use condoms. Kuna places condoms zinakwanga free, si ndio? Most especially inside universities.
Shule.
Na university students ndo wako sexually active like sana kabisa, because we have a lot of time in our hands. So use condoms, guys. If you're sexually active, use condoms. That's number one. Regularly test for STIs and HIV.
Hey.
Like regular.
We have a doctor here. We have a doctor here.
Like guys, I can't insist sana. Like get tested regularly for STIs, because hizi vitu,
So regularly ni once a week. Ma twice a month.
not really. Not really. Ama acha niseme like kila saa after ume.
As in ukitestiwa na mtu wako, sidhani kama kuna haja ya kutest tena. Kuna haja ya kutest tena? Na uko umetestiwa na mtu wako?
But you see, we do we really trust each other fully?
Yeah. Mbona uko na yeye?
I don't think we trust each other fully. So then ka tunaaminiana 100%.
You should aminiana 100%.
Okay, that's the ideal. Nafaa kukuamini 100%, but
Yeah, because but what?
kama let's say partner wako alienda Vasha na we haukuenda.
Ataenda Vasha aje kama siko? Eh?
Kama alienda na colleagues, classmates.
Sasa hapo haiwezi ifika hapo mahali anaenda na mtu mwingine kama siko.
Okay. But you see for other couples, like kuna wenye maybe walikuwa job ama mmoja hayuko, kuna wenye wanafanya long distance, maybe hayuko inside the country.
Unaona? Hapo ndio trust inaingia. Zi. Mimi nimekataa.
Okay.
Bado if you are two and you have decided to be one, sidhani kama kuna haja ya kushinda mmeenda kutest test. Kwani ni nini?
I don't agree with you, Andrew, kwa sababu it's not like I don't agree with your nini.
Watatushow kwa comments. Watatushow kwa comments.
Okay, tuambieni guys, what do you guys think? Should people like, ataka una trust partner wako 100%,
101%. Come on. Yeah?
is it okay? Not even is it okay, is it necessary for you to regularly test for STIs and HIV?
Yeah.
Tuambieni kwa comment section, because mi nasema ataka una trust partner wako, you should regularly test for STIs and HIV.
Hiyo ita bring in kwa trust.
Andrew anasema not really, you're just protecting your health.
We, lakini ni sawa. Kama ni health ni sawa. Mi siko huko bado, hata tu kwa comment section.
You guys tell us kama ni necessary ama si necessary kama una trust partner wako ku regularly test. But for me, I think it's totally necessary. Yeah, and for those using, how is it called, family planning contraceptives, like mshinde pia mmeenda regular checkups, 'cause kuna places zingine unapewa contraceptives and They don't really match your body, like they haziendani na mwili yako, so you should keep on going back for checkups.
Yeah, si hiyo ni kweli, maisha yote ni kama wewe unafanya katika shule ya medicine pale.
I try, guys, I try.
Shule ya medicine mzuri zinakwanga India.
So niende India.
So sina nakupea nini?
Si mnifanyie harambee.
Sasa ngoje nikupee sifa, umetravel umefika leo nini?
Sorry.
Yeah. Huyu haelewi mambo.
Sorry.
Yeah, and theme of the year, juu tunaanza mwaka date 7 ya World Health Day.
Poleni.
So next year tutakuwa tuna celebrate World Health Day ingine.
Ingine, yeah.
Yeah.
So theme ya this year unasema ni
Ilikuwa sijui happiness, your health, your health,
your health, your health, your happiness.
your happiness. Yeah, it's ziko hii ni theme kama tatu hivi.
Okay, interesting. So on the 7th of April, this video will drop before the 7th. Ndio mkwe na hii information and you know what to do on the 7th.
So how do you take care of your health?
Yeah.
Hata kama wewe si uko sawa, yes, kama saa hizi unaongea hapo uko fiti.
Yeah.
How do you take care of your health?
Number one, I need to watch what I eat. I need to watch what I eat kabisa kabisa. Nafaa ku reduce junk food and all that. 'Cause niki watu wenye wao wana depend sana on junk food, wana ina lead junk food sana sana ina lead to obesity. So obesity ina lead to a lot of diseases.
What junk food ni smocha.
Hizo masmocha.
Mimi siwezi acha smocha.
Okay, reduce. Kama unakula tatu kwa wiki, kula moja. It's hard, it's hard.
Wiki iko na siku 7.
But you see, the thing is, Andrew, let me tell you, healthcare is extremely expensive. Healthcare is extremely expensive. So if we don't take care of our health, kama tuko healthy, you'll have to pay for it ukiwa unhealthy.
She's going to become a doctor, guys.
So anyway, yeah, guys, avoid junk food, regularly exercise. Si lazima uende gym. Juu Andrew ameniuliza like things to do, like to take care of your health kama already uko healthy. Tembea, si sahi naona kuna hiyo hype ya step up ya ku track steps.
Yeah, steps. Mimi nakagonga. Kuna siku nilifika 10K. Mimi nakagonga.
That's healthy exercise. Just walking, running, swimming. It's the kula fruits. Guys, tukule fruits, tukunywe maji. Kwanza maji, tukunywe maji kabisa kabisa kabisa.
Yeah, and as a wise man, me. As a wise man said, your greatest, hii ni yangu. I'm being nini? Ex, nilikwambia na wana akili mingi, si unakumbuka?
Yeah.
Yeah,
Ta-da! Andrew the wise man.
aha.
Mhenga.
Your greatest wealth is your health.
Wewe. Don't play with this guy. Don't play with this guy.
Ni boy. Yeah, so
So after the wise words, I have nothing more to say. Naona tu tufungie hii episode hapa. Ama juu nikiendelea kuongea wise words zita
yeah. Go to clinic nini venye amesema. Go to the clinic daily.
Yeah.
Check your status daily.
Yeah, eat healthy, drink water, eat fruits.
Eat healthy. Kwanza eat fruits. Fruits sana sana. Smocha once, amesema once a week, huyo ni daktari. Amesema nini tena? Amesema
Tuna reduce junk, tunakunywa maji mingi, tunakula fruits, tuna eat healthy. Hizo vitu kama ndoma, hizo ndio vitu tunafaa kwa tunakula.
hiyo. Nduma ina sukari.
Hizo ndio vitu tunafaa kwa tunakula. Anyway guys, as we close, tell us if you notice anything new in our set.
Yeah, in our set. Lakini kila mtu tukue ready. Tarehe 7 mjaze hospitali zote.
Yeah, go get.
Za Kanjo si expe. Za Kanjo si expe.
Yeah. Hata zinaweza kuwa free on that day.
So
I'm not sure zinaweza kuwa free on that day.
jazeni hospitali, go check your health.
Yeah.
Wala wako na shida mentally, wala wanasumbuka stress, go see someone you can talk to.
Yeah. Seek help, yeah.
Unaona mwenye atakusaidia.
Yeah.
Yeah, and keep that greatest advice nimewashutu sahi.
Your greatest wealth is your health. And with those wise words, guys, we want to say bye and to thank you for your support and to remind you to follow us on all our social media platforms, Raising Hearts Foundation, Rafiki Mtaani, on all
Yeah. Everything.
platforms.
Hata LinkedIn.
Thank you, guys. Adi LinkedIn, yeah. Thank you guys for watching. We love you.
Even Spotify.
Mwah.